Mimi kwa majina naitwa Michael Aloyce, ni mkulima wa kijiji cha Nkunikana. Hili shamba ni shamba la viazi lishe, ukubwa wake ni eka 1, na pia nimepanda aina mbalimbali za viazi lishe. Kuna aina nyingi za viazi lishe. Sisi wakulima tumepewa utaalamu na wakulima wetu na wataalamu wetu kwamba tumejua hata na majina yake. Kuna Jumla, kuna Mataya, kuna Kiegea, kuna Ex Lwambano, kuna Kakamega, kuna Naspoti. Kuna aina nyingi, kama ziko aina kama 10 za viazi lishe. Na faida kubwa ya viazi lishe ni kuzalisha vitamini A kwa wingi katika familia zetu, na hata watu wazima pia inaongeza nguvu ya macho. Kwa hiyo ninawashauri sana wakulima wenzangu waendelee kulima viazi lishe. Kwa mfano sasa hivi afisa kilimo wa wilaya tayari ameshaandaa utaratibu wa kuwasambazia wakulima wengine mbegu kupitia kwangu. Amenunua mbegu kwangu na kusambaza kata ya Dung'unyi, kata ya Ilisia, Sepuka, Mungaa, Ikungi, maeneo ya Matongo na sehemu mbalimbali. Kwa kweli nawashukuru sana wataalamu wetu, namshukuru sana wataalamu wa kata, mtaalamu wa wilaya na wataalamu wengine, na hasa shirika la FAO ambalo tayari limetupa elimu ya kulima mazao yetu mbalimbali, hasa viazi lishe na mazao mengine. Kwa mfano sasa hivi tunalima viazi lishe kwa msimu wa mvua, lakini hapo baadaye basi shughuli zetu hizi tutazihamishia bustanini kwa kulima mboga mboga. Napenda sana kulima mboga mboga aina nyingi, nyanya, chainizi na mazao yote ya mboga mboga kwa kweli. Kwa hiyo nawashukuru sana shirika la FAO, nawashukuru sana wataalamu wetu kwa kuendelea kutuhudumia sisi wakulima na kupata elimu ambayo itatuwezesha pia kuongeza kipato katika maisha yetu na hasa kuongeza lishe katika familia yetu, kuondokana na udumavu hasa wa akili kwa watoto wetu. Nawashukuru sana, nasema asanteni na muendelee kututembelea. Asante.
Ni kweli mradi huu kwa sisi halmashauri tunatekeleza mazao mawili ambayo ni alizeti pamoja na viazi lishe. Na kwa sasa kwa upande wa viazi lishe hapo awali kulikuwa kuna changamoto sana ya upatikanaji wa mbegu, lakini pia wananchi walikuwa hawana hamasa sana ya uzalishaji wa viazi lishe. Lakini kupitia mradi huu tumeweza kuwafikia wakulima zaidi ya 1200, wameweza kupata mafunzo, lakini pia wameweza kufundishwa namna bora ya kuzalisha viazi lishe. Na pia kuna wakulima kama 12 ambao wamepata pia mafunzo na wana maeneo ya kuzalisha mbegu. Na lengo la hao wakulima 12 ni ili tuweze kuzalisha mbegu nyingi zaidi ambazo zitaenda katika maeneo mengine ndani ya vijiji vinavyotekeleza mradi, lakini nje ya vijiji vinavyotekeleza mradi. Pia wakulima wamenufaika sana na viazi lishe kwa sababu cha kwanza wanapata lishe ya pale nyumbani, lishe inaanzia nyumbani, na tuna aina mbalimbali za viazi ambazo tunazalisha. Kuna viazi lishe hadi viko katika sehemu ya mboga mboga ambao vina matembele. Lakini pia viazi lishe hivyo vimesaidia wakulima kuongeza vipato vyao kwa sababu viazi lishe vinauzwa bei kubwa zaidi tofauti na viazi vingine vya kawaida. Kwa hiyo tunawahamasisha sana wakulima kuendelea kuzalisha viazi lishe kwa lengo la kuongeza kipato ndani ya familia, kuongeza kipato ndani ya jamii, lakini kuongeza lishe ndani ya familia pamoja na nje ya jamii inayowazunguka. Na tunaomba shirika la FAO liendelee kutupa ushirikiano, tuendelee kutekeleza mradi huu ili tuweze kuwafikia wakulima wengi zaidi, lakini tuendelee kufikia vijiji vingi zaidi tofauti na vijiji 12 vinavyotekeleza mradi kwa sasa. Na hii ni awamu ya kwanza tu. Tunategemea katika mwaka wa pili wa utekelezaji tutafikia wakulima wengi zaidi na tutaendelea kuongeza uzalishaji ambao pia umepelekea kuongeza mapato ya serikali, nikimaanisha mapato ya halmashauri.